Karibu, karibu sana. Kwa majina ni JK. Leo tunaenda kuongelea wale wanawake wanajiita wanawake komando. Kuna wanawake wengi wengi sana na ni wanawake wanajiita komando, na kweli kunao. Kwa sababu unapata kuna familia, tuseme kama kuna bwana ni mlevi, anapotoka anaenda anakunywa pombe yake, anarudi kwa nyumba, akirudi ni vita, kugombanisha watoto, kugombanisha bibi yake. Alafu mwanamke mwerevu ananyamaza siku ya kwanza. Alafu tena mwanamume anaenda anakunywa siku ya pili. Inakuwa kama ni kuzoea sasa. Akikuja ni kugombanisha watu na kuwachapa, kugombanisha watu na kuwachapa. Alafu huyu mwanamke siku moja anasema it's too much. Anakuwa amejipanga. Huyu mwanamume anapoingia kwa nyumba akianza hizo vita, mwanamke atamrusha, atamgonga ile mateke, ile mateke ya kweli. Hata wewe mwanaume utajua hujui. Hiyo siku ndio utajua kuna mwanamke uko nayo kwa nyumba, hata si mwanamke. Sasa utamuita, hey, we ni kama mwanaume. Ile mateka amekugonga utashangaa. Kwa sababu kuna watu wanaona huyu bibi yangu si mtu anafaa, ni mtu mpole, anafanya hivi na hivi, lakini hawakumbuki kuwa kuna wale wanawake hawapendi vita. Atakupa wakati unamchapa, unamchapa, lakini siku moja akiamua yake ina double ile yenye ulikuwa unamchapa. Kuna, acha niwapatie example mzuri. Kuna wanaume mwingine alikuwa anapenda kunywa pombe sana. Kila siku akikuja ni vita, ni vita, ni vita, anachapa bibi yake. Siku moja bibi yake akakuja, alikuwa amejipanga vizuri sana. Mwanaume akakuja kama kawaida yake, akakuja akaanza kuchapana. Mwanamke alimpiga ile mateka, aligonga huyu mwanaume, acha nikwambie, mwanaume alitoroka. Hata hajawahi rudi kwa nyumba. Wakati alirudi alikuwa amejiheshimu kama mwanaume. Kutoka hiyo siku anaheshimu huyo mwanamke. Mimi sisemi mwende kuchapana. Kama we ni mwanaume wa kuchapana, ujue utaweza kuwa uko na bibi komando kwa hiyo nyumba. Ni ile amekuangalia tu. Ile siku ataamua utajua hujui. Kwa hivyo onyesheni upendo kwa bibi zenu hata watoto. Alafu kuna wanawake wengine pia hata kama wanajiita komando. Kuna wale tuseme wamekosa, bwana ni mzuri. Bwana anapoenda anarudi, anakuja na chakula. Chakula anabeba kama ni nyama, chumvi, maziwa. Yeye anafanya tu zile kawaida zake. Alafu unapata kama ni bibi ana shughuli, ana nini. Alafu mwanaume akienda kumgombanisha hata saa moja, like akimgombanisha hata kama ni mbona hujafanya hivi ama nini, unasikia mwanamke anasema si unigonge, si unigonge. He, mwanaume atakugonga kwa sababu umesema nini, akugonge. Atakugonga ile huwezi amini kama ni wewe ulimuitisha hiyo kugongwa. Kwa hivyo na sisi wanawake, kama kuna kitu umepokea, tujue venye tunaihandle. Kwa sababu kuna wale wanaume wako na hasira mbaya sana. Utaweza mwambia akugonge na atakugonga vibaya sana. Kwa hivyo tusikue tuna, unajua yale matamshi unatumia ndio yatakuweka kwa shida sana. Kama mtu unajua umekosa, hebu rudi chini, ujue venye unahandle hiyo situation, lakini si ati unaambia mtu nigonge, nigonge. Alafu kuna na wale wanaume wengine na wao pia mkiingia kwa nyumba, unapata kama kuna mwanaume amekuja na wageni wake, si hivyo? Wameingia kwa nyumba, bibi amepika vizuri, ameleta chakula. Na kuna wale wanawake pia wazuri sana. Wanapopika ile chakula, wakienda kupanga kwa meza, unapata anapanga vizuri, kama ni mwanaume wake anamwekea more, anakula vizuri. Sasa, na kuna wale wengine, kama ni bibi umepika chakula ya, alafu umechukua kwa meza, alafu bwanako anakuambia, we enda nitawapanga. Na hapo kusema amekuja kama ni marafiki tu, kama ni wanawake au wanaume. Sasa yeye anakuambia ati toka nitawapanga. Mwanamke kisirani, sijui atafanya nini. Kwa hivyo nyinyi wanaume wenye mko kama hivyo, kama bibi ako kwa nyumba na unajua umeoa, ujue bibi umeoa bibi, kama uko na wageni yeye ndiye atapika awapange.
Akimaliza kuwapanga, mkae mkule pamoja. Na ikiwezekana ukae karibu na yeye mkikula. Kwa sababu kuna wanaume wengine kama kuna wageni wameingia kwa nyumba, wageni wanaendelea kula na yeye anaangalia kama ni mwanamke alikuwa hapa anaangalia, anamwangalia you know what I mean. Kwa sababu kuna wanaume wengine hawataki wajulikane kama huyu ni bibi yake, hata kama ako kwa nyumba. Maybe sasa wakitoka hapo maybe atasema huyu ni maid ama ni nini. Kuna wanaume wako hivyo, na hiyo wanaume mwache hiyo tabia. Hiyo tabia ni mbaya sana. Kama ni bibi yako mfurahie kama kuwa bibi. Hata wakati umeingia na wageni, muintroduce kama huyu ni bibi yangu, karibu kwa nyumba, you know. You make your wife anasikia vizuri sana kwa sababu hata ile introduction umemfanyia, it's a good way to introduce her before your friends. Lakini kuna wengine wanaficha ficha, hawezi kusema kama ni bibi yangu ama ni nini. Na wanawake the same thing. Na nyinyi kama kuna wageni umeingia kwa nyumba, introduce bwanako. Kuna wale wengine, tuseme kama bwana analewa, yani hayuko smart. Anakuja na wageni wake, anawaintroduce. Sometimes hata wanaambia mabwana zao watoke. Aki, nyinyi wanawake saa ingine, sisi ni wabaya. Hata kama bwanako anakunywa aje, analewa aje, mkubali kama bwanako. Hata kama kuna wageni, furahia kuambia wageni huyo ni bwanako. Acha kusema ati kama ni mfanyikazi, hiyo ni aibu mbaya mbaya sana. Kwa sababu wewe kama mwanamke utamfanya huyu mwanamume akuwe smart, utampanga vizuri, umbaie kama ni nguo nzuri na kiatu, hata yeye anapovaa akitoka kwa wanaume wengine, hata wanaume wengine wanamheshimu. Lakini si ila tunamuonyesha madharau kutoka kwa nyumba, anapotoka kwa nyumba, akielekea kama ni kwa marafiki zake, hata marafiki zake wanamdharau kwa sababu wewe mwenyewe hauna ile heshima kwa nyumba kama bwanako. Na nyinyi wanaume pia muwaheshimu bibi zenu. Kuwa na ile upendo, mnaonyeshana upendo. Hata mgeni akiingia, atajua kweli hao watu wanapendana. Hakuna venye atakuja kuwatenganisha. Kwa sababu kuna wale wageni wanaingia na hao kwa nyumba za watu kutenganisha watu. Nayo si nzuri. Kwa hivyo, bibi umpende bwanako alivyo, na wewe mwanaume umpende bibi yako alivyo. Nyinyi wawili ndio mnajua ndoa yenu. Hakuna mtu mwingine atatoka huko nje akuje kuwatengenezea ndoa. Kama mnajua kuna ile shida iko katikati yenu, mtaisolve pamoja ndio mkae vizuri. Kwa sababu tuseme kama umemdharau huyo bwanako, alafu mwache atoke huko nje na upate kama kuna mwanamke mwingine amemchukua, amemvalisha vizuri, hapo utaanza kusikia vibaya. Na nyinyi wanaume, wapendeni wanawake zenu. Hata nyinyi ndio mmewachangia au wanawake wamewaacha. Kwa sababu wakienda huko nje, kuna mtu atapata mzuri, atamvalisha vizuri, atampa ile mahitaji yake kama mwanamke, na anamheshimu kama mwanamke wake. Lakini ni vile wewe hukuwa unampenda, hukuwa unamwonyesha upendo. Sasa unapomwona huko nje ameanza kung'aa, ameanza kuwa smart, ndio unaanza sasa unaanza tena kumtongoza ama nini. Na nyinyi wanawake, mtu akikufanyia hivyo, akikuona umeanza kuwa mzuri hivi na hivi, usikubali. Anyway, kila mtu ni chaguo lake. Kama utamkubali tena, rudi wewe mkae na yeye. Lakini kama alikufukuza tena umeanza kuwa vizuri, tena akwambie rudiana, hapo ni chaguo lako. Lakini kwangu, nyinyi ndio mtajua mtaenda na mtapendana back ama kila mtu aende akiendanga. Lakini si hayo tu, mimi sijakuja hapa kuwatenganisha, nimekuja kuongea yale watu wanayopitia katika ndoa. Kwa hivyo ndoa ikitaka kuendelea, mwanamke ulinde ndoa yako, mwanaume ulinde ndoa yako. Kwa sababu nyinyi wawili ndio mtafanya ndoa yenu iendelee. Hakuna mtu mwingine atatoka nje akuje kuambia fanya hivi na hivi. Mkipendana, mkionyeshana na mkisameana penye kuna kosa imetokea, itakuwa vizuri sana. Lakini kama hakuna kusameana kwa ndoa, hakuna upendo, hapo ndio utajua kuna mwanamke komando na kuna mwanaume komando. Hapo itakuwa mateke ile, yaani unarushwa na huwezi kubali. Lakini hayo si mazuri, ni kuombeana na tuonyeshe watoto wetu njia nzuri venye watakuwa wakiishi wakiwa wakubwa. Ule upendo mtakuwa nao, ndio ule upendo watoto nao watakuwa nao. Kwa Kwa hivyo kwa siku ya leo ni hayo tu, tukutane siku ingine. Subscribe, share and comment down below. Thank you.